Ukitaka kujua kwamba maisha ni matamu, jifunze kwa wale vijana waliopewa hukumu ya kifo Kongo. Kipindi kile wao wako huru, walikuwa wanaweza kufanya maasi yoyote ambao unajua yeye. Walikuwa wanabaka, walikuwa wanalawiti, walikuwa wanaua watu bila holela. Walikuwa wanafanya chochote wanachokiona kwamba kwao ni kizuri kwa muda huo. Yaani maisha ni matamu sana, asikwambie mtu. Uhuru ni mtamu sana, asikwambie mtu. Mtu akiamua kuchukua uhuru wako leo wewe, sidhani kama utaweza kuifurahia hii dunia. Yamkini sasa hivi unaona kwamba wewe una maisha magumu kwa sababu huna pesa, eh? Lakini uhuru wako ndio kitu ambacho kinachotosha sana kwenye maisha yako. Leo watu ambao ulikuwa unaona kwamba wanalia, wanatoa machozi kwa sababu ya wale vijana, au wale vijana ambao walikuwa wanaonekana ndio wakatili, eh? Wanafanya uasi mkubwa kwenye nchi, wanaua watu, wanabaka watu. Leo wanatoa kama machozi kwa sababu wanachoenda kukipata sio kile walichokizoea kupewa wao, walizoea kukitoa kwa watu. Kwa hiyo leo usiache maumivu kwa watu ambao wewe huwezi kuyapokea hata siku moja. Usiache maumivu kwa watu ambao wewe huwezi kuyahimili kwenye moyo wako. Wape watu kitu ambacho wewe unaweza kukihimili kwenye maisha yako. Kama huwezi kukihimili kwenye maisha yako, basi usiwatendee wengine. Jifunze sana kupitia Kongo.